Mnafanya kazi nzuri sana kwa ujumla kuhamasisha na kuhakikisha kwamba ile dhamira ya kwanza ndani ya Bongo yenyewe kwenda juu kwenye shirika kama TBC, Dr.
Ndio.
Rioba akiwa anatubeba humu ndani, lakini pia kwa serikali dhima ile kuhakikisha kwamba ikifika mwaka 2034 basi Watanzania kwa asilimia kubwa, asilimia 80 wanaweza kutumia nishati safi ya kupikia.
Ndio.
Hili kwanza niwape kongole.
Tumepokea na asante sana kwa niaba ya wenzangu. Kwanza turudi nyuma. Tunaona kuna maneno kama azimio la Kizimkazi, lakini pia ikiambatana na kongamano la nishati safi ya kupikia. Kwa ambaye ndio kwanza anasikia sikia haya maneno, muelezee safari ilikuwaje?
Safari hii kwanza nianze na kwa sababu azimio la Kizimkazi limekuja kuzaliwa hapo katikati. Safari ilianza tangu mwaka 2022 ambapo sasa ile kampeni ya Pika Kijanja ndipo ilipoanzia. Kipindi kile 2022 ikiwemo TBC FM. Lakini baadaye lilivyokuwa inaendelea ikaja sasa kuzaliwa Bongo FM, kituo kipya kabisa.
Ndio.
Wakasema hapana, dunia mpya eh?
Cha dunia mpya.
Wenyewe mnasema ni dunia mpya, raha zaidi. Sawa, raha ni pamoja na kulinda na kutunza afya zetu pia.
Sawa.
Basi katika hiyo Bongo ikasema tunabeba agenda hii, ni agenda ya nchi, agenda ya serikali, lakini pia iko ndani ya TBC, kwa hiyo tunaichukua. Kwa kweli Bongo ikachukua kwa makubwa yake na mapana yake, ikaendeleza kuhakikisha kwamba inatoa elimu, na inatoa elimu sio tu kupitia kukaa hapa studio, inaenda hadi kwa wananchi. Kipindi kwanza ilikuwa Sasambu, lakini baadaye ikaja Kijora, kikawa kinatoka kwa wananchi, kinafanyika kule kwa wananchi. Wananchi wanachangia ni kwa namna gani wanadhurika na nishati ambayo sio safi kwenye kupika, lakini tunawaambia faida za kutumia nishati safi ya kupikia na hata aina za nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo kwa muda wote huo tangu 2022, 23, 24, sasa ilipofika 24 ikaja kitu kigeni tena kikaongezeka pale. Pale ikazaliwa azimio la Kizimkazi. Na hapa ndiko Bongo iliweka historia ambayo sidhani kwamba kuna kituo kingine cha redio ama kituo chochote kile cha habari itakuja kuivunja.
Okay.
Ushawahi kuona wewe mkuu wa nchi anapika?
Nimeiona kupitia Bongo FM.
Bongo FM mmefanikisha hilo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naamini popote pale iwepo uwe msikilizaji ama mtu yoyote yule, katika hili ambalo Bongo imefanya inapaswa kuwapa kongole.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hayo ndiko safari hiyo ilikopita, na katika hayo mengi yamefanyika
Kwa hiyo ile shughuli ya kwenda Zanzibar Kizimkazi ilikuwa ni sehemu ya safari ya kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
kabisa.
Sawa sawa. Bana, hiyo ndio rekodi pekee na unajua bana, watu ni wana haraka ya kusahau, wanasahau haraka sana.
Wanasahau. Unaambiwa wakumbushe hata kama wanajua.
Hebu DRA rudia tena hapo, unasema kwamba kupika, Mheshimiwa Rais kupika.
Nimeuliza tu swali, sidhani kwamba ilishai kushuhudiwa, lakini Bongo FM iliwezesha na ikaweka rekodi ya peke yake ambapo itakuwa ni ya Bongo tu.
Kabisa.
Hakuna kituo kingine, kiwe cha redio, kiwe cha televisheni, kiwe sijui cha wapi, ambacho kitaweza kuweka rekodi hii ya kupika na Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi.
Sawa sawa.
Lakini pale ilikuwa katika kuonyesha ile kwamba tunasema nishati safi ya kupikia, tusiseme tu watu wa kule mtaani, tuanzie kule. Je, kule juu tunapikia nishati safi? Na mama Mheshimiwa Rais akalionyesha ile kupitia Bongo FM.
Sahi kabisa. Nadhani kwa Afrika Mashariki kwa dunia ni nadra, sijawahi kuona kiongozi wa nchi akipika na inaoneshwa hivi moja kwa moja kwenye television. Mimi kwa umri wangu sijashuhudia zaidi ya Bongo FM. Kwa nadhani ni rekodi ya kipekee sana. Tunataka kuona nini kwenye azimio la Kizimkazi kwenye kampeni hii ya nishati safi ya kupikia? Yaani Bongo FM sisi tunataka kuona nini kinatokea?
Bongo FM kama ilivyo, kwanza ni kituo cha vijana, kizazi kipya, mnaita dunia mpya.
Ndio.
Tunataka kuona kwanza mambo mapya. Zile simulizi kwamba mtu alikuwa akipika, sijui macho yanakuwa mekundu, Simulizi kwamba kuna watu walipata tatizo la kifua, simulizi kwamba mazingira yetu yameharibika kwa sababu tu ya kukata kuni kupata nishati ya kupikia. Hizi simulizi kupitia hii kampeni hatutaki zionekane. Tunataka tuje kivingine, tuwe na taifa ambalo litakuwa na afya bora. Tunakuwa na afya bora kwa kuwa na mazingira yaliyo mazuri, lakini pia tutakuwa na vizuri, tutakuwa na uchumi imara kwa sababu watu watakuwa na muda kufanya shughuli za kiuchumi, hata watu watapata muda wa kwenda shule na kuelimika zaidi kwa sababu tu tutatumia nishati iliyo safi ya kupikia na ni rahisi.
Sawa sawa.
Na tunashuhudia hata vijana sasa hivi wanaopenda kupika kama wewe Lambert.
Ndio, napika.
Kwanza sijui kama unawasha kuni. Unajua?
Mimi natumia gesi.
Unatumia gesi. Na umezaliwa kwenye kizazi cha gesi.
Kuni hata sijawahi kuitumia. Yes, yes.
Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba kizazi hiki hiki kinachotumia nishati safi ya kupikia kinaendelea na kinadumu, na tuweze kufikia malengo yale ambayo yamewekwa na serikali.
Umezungumza vizuri na umenikumbusha jambo moja. Jamani ndugu zangu na DRA.
Ndio.
Amenikumbusha jambo moja. Tulipokuwa Ruangwa, tulikutana na mama mmoja ambaye alikuwa akitumia nishati isiyofaa, nishati chafu ya kupikia, akahamia kwenye nishati safi. Alitoa ushuhuda namna gani hata maisha yake yamebadilika. Lakini kikubwa aligusia kidogo kuhusu imani za kishirikina zilivyokuwa zikihusishwa na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Unaweza kukuta bibi au mama mtu mzima anakesha kwenye jiko la kuni, kwa hiyo macho yanakuwa mekundu. Kukawa kuna kasumba nyakati zile kwamba mtu mwenye macho mekundu hususan mbibi ni mshirikina, mchawi. Kwa hiyo ulikuwa unauawa watu pasipo na hatia kwa sababu tu kumbe nyuma yake ni matumizi haya ya nishati chafu ya kupikia.
Ya nishati isiyo sana.
Nadhani umeliweka vizuri sana. Kesho tuna shughuli sasa sana. Kama nimekuelewa ni takriban miaka 4 sasa hivi tunafanya hii kampeni. Unaona kuna mabadiliko tumeyaleta katika hii safari yetu?
Mabadiliko yapo. Tena naweza kusema kwamba tunakwenda vizuri, kwa sababu kwanza ilipoanza hatukwenda kwenye majumba ya watu na kuanza kupika majumbani. Tulianza moja kwa moja kwanza kule nje mtaani. Tukahakikisha kwamba mamalishe ambao tukiwa huku kazini, tukitoka nje kwenye shughuli za kila siku tunakutana nao, tukahakikisha kwamba wanapata hii elimu. Lakini sio elimu, tunawahamasisha waachane na nishati chafu, tunawapa elimu nini faida za nishati safi, lakini pia tunawatafakarisha kwamba achaneni na huko, twendeni huko ambao dunia mpya inatupeleka.
Sawa.
Na mabadiliko yameonekana. Utapita kwenye masoko mengi sasa hivi wanatumia majiko ya gesi, wengine wanatumia umeme, wanatumia mkaa mbadala kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo tunaona kwamba namna kadri tunavyokwenda, kwa sababu 2000 na ule mkakati unasema 2024 mpaka na 25 mpaka na 34. Hii bado ni mwaka mmoja tu, lakini tayari tunakwenda vizuri.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo Bongo FM kazi yake ni njema na inakwenda vizuri, mabadiliko yanaonekana. Pole pole tutafika.
Sawa sawa. Pole pole tutafika. Sawa. Nimeona ujumbe hapa wa ndugu yangu. Pia tumegawa mitungi ya kutosha.
Tumegawa mitungi zaidi ya 5,000 mpaka hivi sasa. Na umetaja Ruangwa, tuligawa mitungi 1,000 pale.
No, 2,000 na kitu.
2,000 na kitu Ruangwa.
Nakumbuka.
Safi sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo Bongo inafanya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya hapo, Bwana Ngoma mheshimiwa anasema hivyo kwa sababu aliona kazi tuliofanya na alipata pia shuhuda zilizotolewa pale.
Sawa sawa.
Nakuta tu mwana mama amekaa anasikiliza somo linavyokwenda, ananyosha mkono, anakuja anakupa ushuhuda wake. Kwa kweli inafurahisha.
Sawa sawa.
Hapo amezungumza kwamba tumekuwa tuna huu utaratibu wa kutoa gesi. Sasa pengine tutegemee kuna utaratibu mwingine ambao umewekwa mahususi kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunawezesha jamii zetu kuendelea kutumia hii nishati safi.
Taratibu zipo, ni kama kongamano ambayo tutafanya hapo kesho Ijumaa, kwa sababu tunasema tarehe 22 mwezi wa 8. Sasa hatuwezi kusema 22 mwezi wa 8, tunasema ni kesho.
Ndio.
Taratibu hivi tunavyoendelea kutoa elimu, kwanza watu wapate kuelewa, lakini tutakuja tena kuambia sio tu tumekupa mtungi katika hii nasema zaidi ya 5,000 ambayo tumeshatoa hivi mpaka hivi sasa kwa kushirikiana na wadau. Tunataka pia tumia mtungi, jaza ule mtungi.
Usije ukageuza kigoda.
Yeah.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba watu wanaelewa kadri tunavyoendelea kutoa elimu, watu wanatumia vizuri gesi kule nyumbani, wanatumia mkaa mbadala, lakini pia twende tukatumia umeme.
Ndio.
Kwa hiyo elimu ambayo inatoa, naona kabisa mambo yanaendelea kubadilika na tutaendelea kuelimishana. Pale ikitokea kuna changamoto, tutaendelea kuwashirikisha wadau ambao wamekuwa wakitushika mkono kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanikiwa.
Sawa sawa. Naamini kwenye safari ya kutafuta kubadili tabia za watu, kuna maswala yanakuwa ni magumu kidogo, wengine wanaweza kaziita changamoto. Ni mambo gani ambayo tumekuwa tukiyapitia kama changamoto kwenye safari ya kubadilisha tabia za watu kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu kwenda kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia?
Na mara nyingi mi napenda kuita, sipendi changamoto, nasema ni fursa.
Ehe.
Mm.
Kwa sababu kunapokuwa na tatizo mahali ni fursa kwa mwingine kulimaliza lile. Kwa hiyo mambo ambayo tunapitia kwanza ni zile, kama ulivyosema mara ya kwanza, imani za watu.
Mm.
Kuna watu wanaamini kwamba kwa mfano nikipika ubwabwa uwe na ile matandu, uwe na ukoko, Anasema hauwezi ukatoka.
Mhm, mhm, mm, mm, mm,
Hizo ni miongoni, wanasema haiwezekani tuache kutumia nishati isiyo yenyewe, isiyo sahihi, tukatumia nishati ambazo mnatuambia tutumie nishati safi ambayo sitaweza kupata kaukoko. Lakini jamani, nikitumia gesi, nikitumia umeme ama mkaa mbadala, napata hivyo vitu. Wengine wanakuambia ladha haiji ile.
mm, mm.
Jamani, hapana, mbona tunakula mahotelini
Ndio.
tunapata ladha. Kwa hiyo ladha inakuwepo, chakula kinakuwa ni kitamu, tena kitamu vizuri.
Kwa hiyo ni imani tu.
Ni imani tu. Kwa hiyo ipo, lakini tunashukuru kwamba Watanzania wanapokea na wanaelewa na tunakwenda vizuri.
Mm. Sawa sawa. Na najua umeshuhudia shughuli Kizimkazi, lakini pia Dar es
Saba saba.
Dar es Salaam.
Salaam hapa Sabasaba, ilikuwa.
Yeah.
Kitu gani kimekugusa sana kwenye hii safari kwa wakati wote huu tunafanya haya matukio, wewe binafsi?
Mi binafsi kwanza ni mwitikio wa kina mama. Kwa sababu ninapozungumza kina mama, sizungumzi kina mama sisi tulioko maofisini. Nazungumza kina mama walioko kule majumbani, ambapo kazi yake ili aweze kula labda ni ile akakaange mihogo nje, akapike chakula nje auze. Lakini wengine mama wa nyumbani, mwitikio wao mnaposema tuko sehemu fulani kwa ajili ya kupata elimu, namna wanavyoitikia kwa kweli inanigusa sana.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia hata wadau, wapo wadau wengi sana ambao kwa tukiwabishia hodi tunaomba hiki na hiki kwa lengo la kutoa elimu, lakini pia kuwasaidia kina mama wapate kuachana na ile nishati ambayo sio salama.
Wachana. Mm.
Wamekuwa wakiitikia. Kwa hiyo yamenigusa haya kwamba Watanzania kwa umoja, upendo na mshikamano wetu, tunaendelea kushikamana kuhakikisha kwamba tunavuka hata kwenye janga hili la kuachana na nishati
Lengo.
Mm.
zisizo salama.
Mwanzoni nimekusikiliza ni kwamba Bongo FM haiishii hapa leo wala kesho, na off mic hapa kuna vitu kama umeniambia kidogo, ni kama bado tuna safari ya kuendelea kupiga kelele swala hili mpaka tufikie lengo. Mi naamini unapozungumzia Bongo FM unamaanisha kama wanahabari. Unaona kuna nafasi kiasi gani kwa vyombo vingine vya habari kulibeba jambo hili ili kuweka mabadiliko? Yaani kwa mfano nikikwambia ongea na wanahabari wengineo.
Sisi wanahabari ni Watanzania na sisi ni wananchi wa kawaida ambao tunatoka majumbani kwenye familia zetu tunakuja kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tunashuhudia yanayoendelea katika maeneo yetu kule tunakotoka kabla ya kufika ofisini kwenye shughuli zetu za kazi. Lakini pia mwanahabari, kalamu zetu ama hizi microphone zina nguvu sana. Na wanahabari tunaaminika kwa sababu tunafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo ni wakati, kama hatujaanza, kama mwanahabari hujaanza kuelimisha jamii, ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba tunaachana na zile tamaduni au mazoea tuliokuwa nayo kwamba lazima tukafanye uharibifu fulani hivi, tupate kuni, tupate sijui mkaa, tupate sijui, tunaharibu mazingira. Kwa hiyo katika kulinda mazingira yetu, katika kulinda afya zetu, lakini katika kukuza uchumi wetu, Katika kuhakikisha kwamba taifa letu na nchi na wananchi kwa ujumla tunasonga mbele. Na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya kiteknolojia. Kwa hiyo tunaenda sambamba kwa sababu muda hautusubiri.
Ndio.
Ni wakati wa kuungana kwa pamoja kwenye kampeni hii ya Pika Kijanja, tuhakikishe kwamba tunabeba hili jukumu ambalo nchi kama nchi imelibeba. Rais wetu ni kinara katika kuhamasisha hili. Tulibebe kwa pamoja, tuwahamasishe Watanzania, tuachane na nishati ya kupikia isiyo salama na tuhamie kwenye nishati safi
Sawa sawa.
Sasa
Kama nimeelewa ni kwamba vinywa vyetu kwa maisha ya watu.
kabisa.
Ah, nzuri sana. Hapa umesema upendi kutumia neno matatizo au changamoto.
Ni fursa, ni fursa.
Sasa fursa nadhani ina uchanya na uhasi. Sasa sijui utalijibu kwenye upande gani.
Karibu.
Unaona kuna fursa gani bado ipo kwenye kuendelea kuhamasisha watu kubadilika kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu kwenda kwenye matumizi ya nishati safi? Wengi hawajaiona hiyo fursa, na wakiiona jamii itabadilika.
Kwamba kama nimekupata vizuri kwamba kuna watu wanatamani lakini bado kuweka mguu katika safari hii.
Ndio, sahihi kabisa.
Mimi nasema fursa ipo na tusione ni changamoto. Fursa ipo kwa sababu mkakati unasema ni miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 34. Mambo ni mengi. Kwanza kunatakiwa tuwe na mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wote, Watanzania wote kwa ujumla wetu tunaelewa kwa nini tuende tutumie nishati safi ya kupikia.
Ndio.
Sasa hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Bongo FM tunafanya kwa nafasi yetu na tunahakikisha tunatumia vizuri vinywa vyetu kama ulivyosema, kuhakikisha kwamba tunapaza sauti.
Ndio.
Lakini Bongo tu sio kwamba tunatumia kupaza sauti hapa, tunaenda kule kwa wananchi, kama ambavyo kesho tutakutana na wananchi wa Ubungo kuweza kuwahamasisha.
Na wananchi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni fursa hii kubwa sana kuhakikisha kwamba Tanzania nzima wananchi zaidi ya milioni 62 wanafikiwa na kupata elimu hii, basi wakaweza kubadilika.
Sawa. Sawa sawa.
kwenye hao hapo wa Tanzania zaidi ya milioni 62 Lambert, kuna baba au kijana wa kiume akisikia sisi hapa tunasema sanuka pika kijanja kwa kutumia nishati safi ya kupikia, anajiona kabisa kusanuka kupika kijanja, mi baba inanihusu nini hiyo kwa mwanaume.
Ndio. Najiona husiki.
Sasa kumwambia nini baba?
Kwanza Lambert ametoka kusema hapa kwamba hata yeye huwa anapika na anapika kwa kutumia nishati safi.
Napika vizuri.
Na vijana wengi hasa hawa wa dunia mpya, kama anaujua nishati, mimi naamini anajua nishati safi. Kwa hiyo na nitakuwa na kustaajabu wewe kijana kama unafika mahali, unapita mahali, nishati anayotumia kukupikia chakula kile unakula kule kwa mantilie sio nishati safi, na ukamwacha. Kwa sababu madhara ya kutumia nishati isiyo safi unayajua. Tumekuwa tukipata mafuriko maeneo mbalimbali ama joto linazidi. Hayo yote ni madhara ya kutumia nishati ambayo si salama wakati wa kupika. Kwa hiyo, na kwa sababu elimu inazidi kuendelea, ni wakati wa kuhakikisha kwamba wewe kijana, kwa sababu vijana wa kiume sasa hivi nao lazima waingie jikoni jamani. Walioko shuleni wanakaa hostel, wanapika.
Sawa sawa.
Mnapika kwa kutumia nini? Ni wakati wa kusanuka na kuanza kutumia nishati safi ya kupikia.
Au vipi eh? Haya ndugu zangu, tutaongea mengi hapa.
Kwanza kabla sijasema linabeba nini, niende pale uliposema kwamba mtu aje na hela yake anunue nishati, eh? Nimwambie tu popote pale ulipo, mwana Dar es Salaam au Mtanzania ambaye unaweza kufika Ubungo, lakini sidhani kwamba kuna kitu cha kukuzuia kufika pale Ubungo Plaza. Ile nishati safi ukija na hela yako, ile bei uliozoea kule mtaani, hapa itakuwa na punguzo.
Okay.
Kwa hiyo iwe ni moja ya sababu ya kufanya usikose kesho.
Kwa hizi ndo zile surprise ulizokuwa unasema zinakuwasha kusema.
Sasa ameanza kufungua kodi. Ameanza kufungua kodi. Okay, yani kwa mfano kama kuna iwe ni mkaa nini unaita banifu
Mkaa mbadala
Mkaa mbadala,
mbadala
au jiko banifu.
majiko ndo banifu.
au majiko, majiko ndo banifu
Jiko banifu.
Banifu.
au jiko banifu. Kama huko mtaani unanunua shilingi 10,000, maanake ukija pale utanunua kwa bei pungufu. Okay.
Kwa hiyo usikose kuja.
Naona navuta picha ya
Na wewe bila
Vunja
wafanyabiashara.
shaka huna jiko banifu.
Mimi ningeshika jina, ningekuwa nalo.
Ungeshika. Kwa hiyo kesho bila shaka na wewe ukifanya mambo, ukija pale na hela yako utanunua kwa punguzo.
Yes. Yeah. Kwa bei punguzo safi sana. Kwa hata wafanyabiashara manake unaweza kuja kubeba mzigo pale.
Unaweza, lakini sisi tunakuhitaji wewe uchukue ukatumie, kwa sababu lengo letu sio kufanya biashara.
Ah, lengo. Sawa sawa.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania
Anapata
anapata.
anapata.
Ndio.
nishati safi. Bana, hicho ni kitu kizuri sana.
Kwa hiyo watu wajeje sasa pale? Kwanza kitu cha kuja pale linabeba nini?
Kuna nini? Yaani kongamano linabeba nini?
Kwanza kama ambavyo lilivyo kongamano na tunakwenda kwenye masuala mazima na nishati safi, niseme tu kuna mjadala.
Ndio.
Tutazungumza mengi kuhusiana na faida, lakini pale utapata pia fursa zile ulizokuwa unasema mara ya kwanza. Fursa gani unaweza kuzipata kwenye kongamano lile? Utapata kujua kama hivyo ambavyo tumesema kuna punguzo kwenye zile nishati safi ukija pale, lakini pia utapata kuelimika, utapata kujua, unaweza kutoka pale ukatoka na wazo la biashara.
Ndio.
Yeah.
Ukafanye nini ili unaweza kujikomboa kiuchumi kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine ya
Kwa hiyo ukija pale na kuambia hutatoka kama ulivyokuja, utatoka na kitu, connection utapata, kwa sababu kutakuwa na watu mbalimbali.
connection pia.
Wananchi wa kawaida watakuwa pale, lakini wale watunga sera watakuwa pale, kutakuwa pale na wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo popote ulipo usikose.
Ndio. Jamani, karibuni sana. Na kwenye mjadala pengine kuna mambo gani na mambo gani kwa ufupi tu ambayo yatazungumzwa kesho?
Kwenye mjadala kwanza tutakuwa na watu mbalimbali. Tutapeana elimu na kama ulivyosema tutapeana connection. Wenyewe mnasema connection. Tutapeana elimu ya matumizi ya nishati safi, lakini tutapata kuzigundua pia hizo nishati safi. Tutapata kujua pia kabisa kwamba ili pia hata niweze kutengeneza, kwa mfano kuna mkaa mbadala.
Ndio.
Ndio.
Je, mkaa mbadala unatumikaje? Je, mimi kama mimi naweza nikatengeneza mkaa mbadala? Unaweza ukapata elimu, kwa hiyo ukatoka pale ukaenda kujua jinsi ya kitu cha kufanya. Kwa hiyo lakini wote tujue kwamba dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba hili somo la matumizi ya nishati safi linamfikia kila mtu na linaeleweka. Na tunataka sio tu matumizi ya nishati safi, tunataka pia tuwe na nishati safi za aina mbalimbali. Kwa hiyo tupate kuzijua. Karibu kesho.
Sawa sawa. Haya, bahati ni kwamba hapa baadhi ya mada zinazozungumzwa. Moja kati ya mada hapa naiona ni kuhusu gharama za
Zile nishati zenyewe.
nishati safi zenyewe. Okay, kwa hiyo mimi ninaweza kuja kutoa mawazo yangu kwa sababu serikali ipo pale. Kwa naweza nikaja kutoa mawazo yangu ya kwamba nataka gharama iwe kiasi gani, napendekeza nini jamani serikali mkifanye tupate nishati safi kwa bei rahisi zaidi na kadhalika. Ndicho unachomaanisha.
Kabisa, kwa sababu ujue wewe ndio yaani mimi mtumiaji naweza kujua magumu, machungu ya namna kupata uwezo wa kwenda kupata ile nishati.
Okay.
Lakini unapokuwa pale ukaweza kujieleza, kwa sababu wale wadau wa nishati wako pale, hizo nishati safi wako pale. Kwa hiyo utaweza kutoa maoni yako, watakusikia, wataweza kuelewa zaidi. Kwa hiyo watachukua yale yote na kuyakusanya na kuyaweka vizuri, ili hayo yanaweza kwenda kutumia kwenye maamuzi pia. Tunaposema punguzo ambalo serikali imetoa punguzo kubwa sana, na kesho ukija pale utapata nishati kwa bei ile ambayo ya punguzo kama tulivyosema.
Ndio.
Kwa hiyo inatokana na maoni yako wewe, inatokana na mchango wako wa mawazo yako wewe. Kwa hiyo ukija pale unaweza ukachangia kitu na ikafanya kitu na kikagusa wengi zaidi.
Haya, kuwa sehemu ya mabadiliko.
Nimeyapitia, na ndio maana ninaposema kuna faida katika kutumia nishati safi, na maanisha kwa sababu ni ukweli, mimi kwa umri wangu nimekula ama kupikia kuni, nimekula chakula ambacho kimepikwa na mkaa ama nimepikia mkaa, lakini kipindi hicho.
Sawa.
Ila baada ya kuona hii fursa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, nimeachana na kule. Nikwambie tu, wakati tunapikia nishati ambayo haikuwa safi, hata muda wa kuingia jikoni ulikuwa unazidi. Lakini sasa hivi Nikifika pale nyumbani, wakati mimi naenda bafuni kuoga, huku naweka chochote jikoni, nikimaliza kule, kwanza nisipofanya haraka naweza kuja kimeungua ama kimeiva kikaiva tena.
Ndio.
Kwa hiyo ni haraka sana, chakula kinaiva kwa haraka sana na ladha ni ile ile.
Sawa sawa. Gharama
Sasa hapa kwenye gharama hapa ndio kabisa unanimaliza. Kwa sababu gharama naweza kukwambia ni sana bure. Kwa sababu unapozungumzia gharama, angalia pia muda.
Unaotumia.
Muda gani natumia kwenda kutafuta ile kuni?
kuni
Muda gani natumia kwenda hata kununua huko mkaa? Muda gani nitatumia kuwasha ule mkaa? Kwa hiyo kuwasha hizo kuni, huo wote na uhesabu kwenye gharama. Kwa hiyo gharama ya kutumia nishati safi ni ndogo sana.
ni ndogo zaidi. Sawa, nakubaliana na wewe. Kulikuwa kuna dhana ya majiko yatumiayo umeme yanakula fursa.
Na Mr. Nishati, bila shaka kesho utakuwepo kwenye kongamano.
Ndio.
Unawaambia nini sasa wananchi?
Jamani, tukutane pale. Mimi saa 12:30 nimefika. Kwa hiyo tukutane, tujadiliane, tuonane, tubadilishane mawazo, tupeane connection, lakini tujifunze na kuchukua fursa ambazo zitakuja kwenye kongamano lenyewe.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nina haraka kidogo.
Sanuka, pika kijanja, tumia nishati safi ya kupikia.
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito, tumezikusanya, tunakuletea kwenye bando la PowerBank. Wazo lilizaliwa Kizimkazi kwenye ardhi ya kinara wa nishati safi ya kupikia barani Afrika, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mwelekeo mkubwa sasa.